Ebana, hii ni Ga Power TV online, tumerudi tena mitamboni atuboy atupo. Yeah, nimekutana na kijana kutoka Bowling Green, Kentucky. Yani nipo naye hapa, tunataka tupige naye mastori moja mbili tatu. E bana kaka, ni aje?
Ah, fresh.
Kwema.
Kwema.
Bana, unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Mwamposa Komesha au Mwakitale.
Oh, sasa kwa nini yani una majina mengi kiasi hicho?
Ah, majina mengi naendana na kila jina na fani yake.
Ah, kama Mwamposa ina fani gani?
Ah, Mwamposa ni mambo fulani ambayo anajihusisha nayo, siwezi nikaweka public.
Ni mambo gani sasa wewe ya Mwamposa? Unajua Mwamposa ni mtu ambaye tunamjua ni mtu maarufu, yani ni mtumishi wa Mungu. Sasa wewe ninavyokuangalia ni kama muoni fulani, kwa nini ukaona yani watu wakuite Mwamposa na wakati hata haufanani?
Ah, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nashangaa uuni, sijua kama unaosema uuni unaoongelea sijui unatokea wapi.
Utumishi gani ambao uwaga unamtumikia Mungu wakati unaonekana yani ni kijana kama hujatulia hivi?
Ah, mimi natulia maana kanisa yangu inaniruhusu niwe hivi. Kwa maana mimi niingia kanisa Mormon.
Kanisa gani ambayo nani imeruhusu mtu kuweka dread?
Ah, Mormon.
Mormoni?
Yeah.
Okay, kwa hiyo huko Mormon ndo alikupa jina la Mwamposa au ni watu tu wa mtaani?
Ah, watu wa mtaani ndo wamenipa jina Mwamposa, nikaona imekaa, nikaona acha nipite naye.
Walionaga nini mpaka nani wakuite Mwamposa?
Ah, Mwamposa kwanza so inaendana na jina langu. Na ndo maana nikaona achiwe hivyo, nikaona imekaa, nikaona achiwe tu hivyo iwe Mwamposa na hadi ikakaa na hadi hivi naishi naye.
Oh, kwanza Mwamposa ni mtu gani?
Mwamposa ni kijana ambaye ni mstaarabu nini, anaga mambo ya uuni.
Kwa hiyo wewe ni mstaarabu?
Ya, mimi ni mstaarabu, namtumikia Mungu, mimi ni mwanakwaya.
Au sio bro?
Yeah.
Okay, kwa hiyo jina la Mwakitale limekujaje?
Mwakitale hiyo sasa ndo jina langu la kidunia sasa.
La kidunia?
Yeah.
Kwa hiyo wewe unatumikia dunia na unamtumikia Mungu.
Yeah, natumikia dunia, natumikia Mungu pia.
Kwa nini sasa yani uchague vitu viwili wakati binadamu unabidi yani umtumikie Mungu tu, yani usitumikie kitu kingine?
Mimi nitamtumikia Mungu vizuri vizuri hadi nikuwe nishakuwa na mke, kwa maana bado ningali kijana, sijaoa, kwa hiyo siwezi nikajihusisha sana na mambo ya Mungu, maana hapo nitakuwa kama vile sitendi wema yani, maana tamaa itakuwa ni pale pale.
Sasa yani unavyosema eti kwamba hujaoa, sasa umefilia wapi?
Mimi sijaoa bro, bado sijaeneza 20K.
Kwa hiyo kwa mpaka 20K bro.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi una demu ambaye una mpango naye?
Mtakuwa na demu angalau hata niwe na 14K ndo nitakuwa na demu.
Kwa hiyo hela ndo inayoruhusu mtu kutongoza kuwa na demu au vipi?
Ya, hela ndo inayoruhusu mtu kuwa na demu, kwa maana unaweza ukafanya vyako vyako huko ukaja ukaingia loss, unakuja kupewa nayo 20K watakudai nayo. Sasa mbele kuingia kwenye mahusiano inabidi kwa nijipange angalau ni hata na 10K ya ndo naingia kwenye mahusiano.
Au si?
Yeah.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi upo single au vipi?
Sasa hivi nipo single.
Upo single eh?
Yeah.
Serious?
Serious.
Sasa kwa nini kijana kama wewe unaonekana kijana mtanashati, kijana smart, unaona yani umekaa kistar, alafu unasema eti kwamba upo single? Kweli hicho kitu kinakubalika?
Ya, hicho kitu kinakubalika ya. Kwa maana so hata yani ambaye niko naye yani asiwe serious kama nipo naye, kwa maana so sijanezi ile hela ambayo anahitaji. Ndio maana sijapata chaguo la moyo wangu yani. Kwa maana nikishapata chaguo la moyo wangu nayo kwanza ni 20K ya hapo ndo naweza nikafanya saa maamuzi sahihi. Vitu kama na hivyo.
Okay poa. Kwa hiyo chaguo la moyo wako waga unapendekeza liwe vipi?
Chaguo la moyo wangu kwa mimi napendaga so mwanamke yote ule, mimi sipendaki mwanamke wa kiroporopo, napendaga mwanamke ambaye anajistahili, anajisimamia. Ya, so kila sehemu anaongelewa yeye, kila kitu ambacho kataongelewa kabaya, yeye mwingine anahusika humo, hapana. Napendaga mwanamke ni ule anajielewa kama mimi, asiwe mtu wa kuongelewa vibaya. Ya, awe kama hivyo tu, ila awe haina yote ile. Akishakuwa anaeneza hivyo vigezo kwangu mimi nachukua, awe mrefu awe mfupi, mimi napita naye hivyo.
Hebu explain vizuri kwanza, ni mwanamke yupi au wa aina gani ambaye ukimuona unasema kwamba huyu ananifaa?
Bro, mimi sikufichi, napendaga mwanamke wa nyashi sana.
Au si?
Mwanangu, ya. Bro, yani mwanamke wa nyashi ndo waga nampenda zaidi yani.
Kwa hiyo tuseme nani hapa Bowling Green au Lexington au Louisville hakuna demu ambaye ashawahi kukuvutia?
Bowling nilikuwa na demu hapo awali. Anivutiaga, lakini sasa hivi sipo naye tena. Na Bowling Green kuna mademu wengi, lakini nawaangaliaga tu wanakuwa waishakuwa na watu wao.
Kwa hiyo tatizo ilikuwa ni nini mpaka demu wako mkaachana naye? Alikuwa hana nyashi au ilikuwaje?
Tatizo iliyofanya mimi niachane na huyo demu, so demu alikuwa na, yani alikuwa demu wa public, yani alikuwa anapenda penda, yani so design mpaka akapigwa mimba na mwanaume mwingine na niko naye nikaona I say. Nikaona acha niishi hivi nitegemee kuunga harusi. Maana nikishaunga harusi nitafanya jambo njema au hata niweke hata wedding hata baby shower itaniheshimisha mimi, itaheshimisha familia yangu.
Okay, kwa hiyo ulivyosema tu kwamba upo single, upo serious kabisa, uko single. Kwa hiyo tukichukua simu yako tucheke kabisa, yani uko serious, hatuwezi tukamwona demu ambaye kabisa unayejipendekeza kwake.
Hamna, sipo naye.
Serious?
Yeah.
Tunaweza tukaicheki simu yako?
Yeah, unaweza ukaicheki.
Okay, nipe simu yako.
Yeah.
Fungua password bro, ingia WhatsApp.
Yeah, WhatsApp yapo.
Na demu nitakayemuona, upo tayari mimi nimpigie simu?
Yeah, nipo tayari umpigie simu.
Okay, bwana ndugu watazamaji, naona hapa tumefikia patamu, yani tupate kumuona kijana kama ni mkweli au vipi. Mimi hapa na yani ninachokwenda kukifanya ni kumpigia demu wake simu, kwa maana naona kijana huenda akawa ananidanganya, una date naye au unamtongoza. Kwa hiyo nakwenda kumpigia simu, akipokea mimi najua ambavyo mimi nitakavyomuuliza. Kwa hiyo wewe hapo uhusiani na chochote. Kwa hiyo demu wako huyo hapa tunaenda kumpigia simu, yeye kula ataenda kuona ni namba mpya. Halo?
Halo.
Habari yako?
Salama.
Ya, nahisi umeona namba mpya?
Ndio.
Okay, kwa hiyo hapa najua upo kwenye mahusiano na hapa niko na boyfriend wako. Kwa hiyo naomba kabisa ubahatishe ni yupi?
Eh? Hapana.
Halo?
Halo.
Halo, nasema hivi. Najua upo kwenye mahusiano ya na mimi hapa niko na boyfriend wako. Kwa hiyo ningeomba ubahatishe ni boyfriend wako huyo ni yupi, au yani unitajie jina lake.
Naona isho na ulipata namba yangu aje?
Niko na boyfriend wako hapa na yeye ndo amenipa namba yako. Kwa hiyo sasa hapo tunaomba wewe utaje jina lake kwamba yani ubahatishe kwamba ni fulani.
Niko kwenye mahusiano mimi.
Kwa hiyo haupo kwenye mahusiano?
Mm.
Upo single?
Mm.
Kwa hiyo unamkana mtu wako na anakusikia hapa live bila chenga. Eh? Na hapa naona kabisa yani amekusave my love, yani amekusave kabisa, yani mwandani wangu kabisa, amekusave kabisa kwa kuashiria, yani kwa kuashiria kwamba wewe ni mpenzi wake na ni mchumba wake. Alafu hapa amenipa namba nikuulize kwamba wewe kabisa umedate na nani, yani ubahatishe useme kwamba mchumba wangu ambaye mimi na date naye ni mtu fulani. Alafu hapa mimi nakuuliza wewe unasema eti kwamba upo single. Kwa hiyo upo serious na unayoongea, maana anakusikia hapa. Halo?
Halo.
Kwa hiyo yeye amekusave na hivyo nimekuja kuona text zenu kwenye simu yake, na ndio maana mimi nataka yani mimi nataka wewe yani umtaji ni yani mimi niko na boyfriend wangu ni fulani hapa hivi anakusikiliza. Taja basi. Kwa hiyo unamsaliti mpenzi wako
Namwitaga Kingi.
nini?
Kingi.
Unamtaka Kingi?
Mhm.
Kingi nani? Kwa hiyo Kingi tu Kingi jina lake ni nani? Yaani ukisema Kingi hapo siwezi nikajua ni Kingi yupi. Yaani utaje jina lake kabisa ambalo anajulikana.
Mimi namwitaga hiyo hivyo.
Wewe utaje jina lake. Yaani uweze ukatuambia kwamba mtu anaitwa Kingi na aweza akaja kujitambulisha kwako eti mimi naitwa Kingi. Kwa hiyo naomba yani hapa ubahatishe ni yupi? Yaani jina mimi nafikiri wewe jina lake unalijua na ndio maana nataka useme, yani wewe usiwe na wasiwasi. Si ni wa kwako bwana, shida iko wapi?
Halo, ndo jina namwitaga hiyo. Na ndo jina yake yenyewe najua.
Aha, okay poa. No, King ndo jina lake ambalo unalolijua. Anakaa state gani? Ehe.
Azini.
Ya, umesema eti yeye jina lake ambalo unalomjua ni King. Ehe, huyo King anakaa state gani na siri gani? Ili tuishie hapo hapo hivyo. Yani hapo hivyo ndo swali la mwisho tu. Umesema eti wewe unamjua kwa jina la King. Huyo King anakaa state gani na siri gani? Hilo hapo ndo swali la mwisho na tumalize.
Subiri nitakupigia.
Nini?
Nitakupigia baadaye.
Okay, poa, haina shida. Kwa hiyo hapo hivyo tumekwenda kubaini kwamba yani wewe unamsnitch jamaa. Kwa hiyo fresh ukinipigia baadaye ni wewe tu, yani haina shida, nitapokea simu yako. Au ndugu watazamaji wa Ga Power TV, nafikiri kwamba mmesikia kila kitu ambacho nimekiongea na huyu demu hapa. Yaani demu amesaliti, demu amekana na demu amesema eti kwamba yeye yani eti kwamba mpenzi wake yeye ni King na wala hata hajajua huyo King anakaa state gani wala siri gani. Ina maana kwamba demu ni msaliti, demu soa kwake. Kwa hiyo nafikiri kwamba ndugu Mwamposa, komesha wa huyo demu, yani huyo demu soa kwako, yani unatudanganya. Kwa hiyo sasa umejisikiaje kwa nani kwa kauli alizoziongea huyo demu?
Mwanangu nimejisikia tu vizuri, nimejisikia happy kwa maana so unajua hata ni kawaida mademu hapa Marekani, so hawako natulia na mwanaume mmoja, so kwa hiyo so kuwekea moyo sana, ndio maana nakwambia siku hizi sipo naingia kwenye mahusiano wa serious. Na maana hapo awali nilikwambia nikitaka kuingia kwenye mahusiano wa serious, yaani niwe na 14K kwenye kadi yangu, hapo ndo nitaingia na mahusiano ya serious. Kwa maana mademu wa siku hizi ndo kawaida yao hiyo.
Bro, lakini najua yani umetudanganya kwa maana wewe ulisema tu kwamba una demu na nilivyoingia demu kwako nimekuta kwamba ule demu unachati naye na unamtongoza na mnapendana. Na nilivyofuatilia zaidi nimeona kabisa bado mna wiki 3.5 yani tayari yani umeshamuonga demu sijui kama yani bro. Mbona yani sijui kama ni dola 400 umeshamuonga demu wakati demu hapa hapa hivi ndo amekusaliti. Kwa hiyo unatudanganya, sio?
Mwanangu, so sijamuonga demu chochote mwanangu, ndo bado tunaanza kutest. Ya kama sijakosea.
Kwa hiyo kitu gani ambacho yani ukikutana na huyo demu ambacho utakachomwambia? Nafikiri kwamba kila kitu umeona jinsi demu alivyokusaliti mbele ya kamera na kila mtu ataona. Kwa hiyo kitu gani ambacho ukionana naye utamwambia?
So wenda waga anazoea kuniita King. Mara aweza kuweka jina yangu public. So kwa sababu ni kama end zaidi sana. Kama vile ni kawaida tu.
Okay, kwa hiyo huyo King ndio aweza akajulikana kama ana state gani au siri gani?
So unajua tena mademu dogo hapo kwanza ni mwanakwaya. So unajua tena wanakwaya waga wanapenda penda vitu vyao vya siri siri. So akidunia zaidi hapana. Wenda angekuwa kidunia ndo angesanuka, lakini ni kama vile mwanakwaya vile.
So kusanuka bro, shida ni kwamba kwa wewe una date na mtu ambaye hata hajui state unayokaa au siri. Kwa hiyo wewe hapo ni kauli ni kwamba demu amekusaliti, hapo wewe unatudanganya.
Da.
Okay.
Okay, fresh bwana. Da.
Aha, okay, kwa hiyo una neno gani la kuambia watazamaji wetu wa Ga Power TV?
Neno langu la mwisho la kuambia watazamaji wa Ga Power TV, so wazidi kuifuatilia, so kwa challenge kama na hizi ili tuanze jua ukweli kwa wanawake zetu ambao tunaweza tunaweka nao feature, wenda wanaweza kuwa kwa wake zetu hapo mbele. Wazidi kufanya challenge kama hizi ili tuanze jua uhakika zaidi kwenye mahusiano yetu.
Okay, ebana, hii ni Ga Power TV online, tumekuja tena tuboya tupoi. Niko na kijana ambaye anaitwa Mwamposa hapa, nafikiri kwamba nimeongea naye mengi na kila mtu ameyashuhudia. Kijana yani demu wake amemuumbua, kwa hiyo tungeomba mumpe moyo watazamaji wetu wa Ga Power TV. Bila kusahau nyuma kamera niko na mwanangu Sideboy Mnyamwezi, janja langu. Yeah.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.